Ni wakati wa spoti sasa. Kenya inaendelea kuweka historia katika michezo ya pool baada ya timu za wanaume na wanawake kufuzu kushiriki Kombe la Dunia la Pool kufuatia matokeo mazuri kwenye mashindano ya bara Afrika yaliyofanyika nchini Afrika ya Kusini. Timu hizo sasa zinajiandaa kuivaa dunia London kule Uingereza katika mashindano ya kitengo cha Black Ball yatakayofanyika mwezi Oktoba. Mwandishi wetu Victor Wafula anaangazia safari ya mafanikio, matumaini na mipango ya siku zijazo katika makala ya wiki hii ya Jungu Kuu la Spoti.
Katika ardhi ya Afrika Kusini kwenye mchezo wa pool, Kenya ilijitokeza kuwa tishio jipya. Wachezaji 17, 8 wa kiume na 9 wa kike, waliwakilisha taifa kwa fahari na matokeo yao yameweka historia mpya kwenye mchezo huu. Kwa mara ya kwanza, kikosi cha wanawake kilishiriki mashindano haya kwa kishindo kikubwa. Walitinga fainali kabla ya kupoteza alama 3-13 kwa wenyeji Afrika Kusini, lakini mafanikio yao yamefungua ukurasa mpya kwa wachezaji wa kike nchini.
We faced the defending champions of South Africa in their own home ground. So, these are the best of the best at their own home. I don't know how to explain, but yeah, we faced the toughest, which was, I think everyone, okay, I'm not saying that the other teams were not good, because everyone was there by merit.
So we had a team of 4, but once the other ladies came in, that's when we knew we had it. And the 4 actually won their first game with one man down. So once one more lady was added, we knew here we can actually even take this cup.
Kwa upande wa wanaume waliokuwa wakishiriki kwa mara ya 4 walimaliza nafasi ya 5 wakishinda mchezo wa kusisimua dhidi ya Botswana kwa alama 13-12. Ufanisi ambao kapteni Collins Tway anasema ni matokeo ya nidhamu, mazoezi na kujiamini.
Our mental strength was already intact by the time we were going, and with that it just needed to prove on the table. So when it became hard, we kept on believing and we kept on using the strategies that we had prepared.
Timu hizi sasa zinalenga Kombe la Dunia la Black Ball litakalofanyika mjini London mwezi Oktoba.
So we are hoping that the government will enable us to go one step further and defend this country on now a bigger international scene. We submitted our bid for hosting the next African Championship in 2028. So we are competing against Namibia. The two of us, one of us is going to win the bid for hosting the next African Championship in 2028.
Kutoka ushindi wa kihistoria barani Afrika hadi maandalizi ya Kombe la Dunia, timu ya Kenya ya pool inaashiria kizazi kipya cha wachezaji walio na ari na uthabiti.
Wasichana wasiogope, watokee, wasijifungie huko manyumbani. Opportunity haitakupata hapo.
3 weeks from now, we are going to be having a championship in China called the World Highball Masters. And the winner of that event is going to walk away with $1 million. That is prize money equivalent to what the tennis superstars, the boxing superstars walk away with when they win. Meaning, pool has the potential to be at par with these other sports, with football, with basketball, with rugby, with athletics, if we get the right support from the corporate and from government.
Victor Wafula, NTV.